وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم. صلوات الله عليه وسلامه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa mimi pia nimeamrishwa, mashehe wangu wote wapo hapa, kizingatia huyu alionikaribisha Shekhe Mwaita. Mimi kwake yeye ni mdogo sana, kwa hiyo ameniamrisha kama mwanafunzi wake. Pamoja na hayo, tunao mashehe wengi mbalimbali hapa kama alivyozungumza na Shehe Mkoe pamoja na Sheikh Bwana, Sheikh Almasi, Sheikh Muhammad, Sheikh Mwaita, Sheikh Tamimu, Sheikh Bakari, Sheikh Chenengwa, ambao hao ni afswahu minni, lakini wamenikhitari mimi. Inshallah kwa baraka zao na Mungu Mwenyezi Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na Uislamu. Na Sheikh Bakari Kibiti pia tunaye hapa, alhamdulillah. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu Waislamu, lengo na madhumuni ya hadhara hii ni kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hadhara hii tunapata mambo makuu matatu. Jambo la kwanza katika hadhara hii, Mwenyezi Mungu anatokea rehema sisi mara 10. Jambo la pili katika hadhara hii, Mwenyezi Mungu anatuandikia mema mara 10 kwa swala moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadhara hii Mwenyezi Mungu anatufutia madhambi aina 10 kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tulipokusanyika hapa watu wote, lengo na madhumuni ni kumswalia Mtume na kumsifu Mtume na kumsherekea Mtume. Tutakuwa tumeondoka hapa swala zetu zote, basi Mwenyezi Mungu swala moja hii ambayo ukisema sallallahu alaihi wasallam swala moja, basi Mwenyezi Mungu naye anakutakia rehema mara 10. Wakataba lahu biha ashara hasanati, anamwandikia Mwenyezi Mungu kwa swala moja hiyo mema 10. Wamaha anhu biha ashara sayiati, na anamfutia Mwenyezi Mungu kwa swala moja hiyo maovu 10. Tena warafaa lahu biha ashara darajati, na pia Mwenyezi Mungu anamrufisha kwa swala moja hiyo daraja 10. Sasa angalia mambo yote haya, je, tumemswalia Mtume mara ngapi hapa ndugu zangu? Mwenyezi Mungu ameturufisha daraja ngapi? Ametutokea rehema mara ngapi? Ametuondolea madhambi mangapi? Ametuandikia mema mangapi kwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana ukaambiwa Mtume kwetu si nini? Ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutuma wewe mtume wetu isipokuwa ni rehema kwa viumbe. Hapa ni rehema kwa viumbe wote, sio kwa baadhi ya viumbe. Mungu aliposema lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun. Nataka hapa tu bil mu'minina raufun rahimun. Mungu asema kwa waumini ni mpole mno huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa waumini ni mwenye huruma mno Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu ametaja bil mu'minina raufun, kwa waumini wote, hakutaja baadhi, ametaja waumini, maana yake sio watu wote, ni waumini peke yake tu hapo, kwamba Mungu ni mpole mno. Akasema bil mu'minina, maana yake hii raufu rahimu yote ya mgombea huyu bil mu'minina, hapo ni jar majrur. Bil mu'minina rahimu, ni mwenye huruma mno. Sasa hapa bil mu'minina rahimu, hapa watu wa mantiki wanasema pana amumu wal khususu mutlaq, maana yake ni kwamba bil